Everybody is here? So labda nisungumuze kwa ile lugha Wakenya wote watafahamu. Naweza anza? So ndugu zanguni kutoka kwa media, mwakaribishwa National Police Service Headquarters. Tumeona ni vizuri tusungumuze na nyinyi ndio mtusaidie kueleza Wakenya wenzetu. Kwa sababu kidogo tumesikia wananchi wafahamu kile kinaendelea. Ndivyo tumeona ni vizuri tuje tueleze, mwambie watu wetu watukufu, wananchi wa nchi yetu ambaye ni nzuri na tunaipenda, ya kwamba kesho Jumatatu waje kazini. Kila mtu ile kazi hufanya, kama ni kwenda shambani, kwenda ofisini, kwenda kwa duka lake, soko, ama jambo lolote ambalo ndilo tegemeo lake. Wakenya wote waende kazi kesho. Niko na maofisa wenzangu hapa, all the service commanders. Labda yule yuko ni DCI kwa sababu alikuwa kule Mombasa. Tuko tayari. Sisi ni kuhakikishia nchi yetu ni tulivu na salama. Every corner of this country is secure and safe. Kuna watu wachache ambao wamejaribu kutisha na labda kusema kwa lugha ya Kimombo, intimidating fellow Kenyans. This is our country, all of us. Si zote, hii ni nchi yetu, whether mtu mdogo ama mtu mkubwa, either kwa utajiri ama kwa mwili, sisi tuko sawa. Hii ni nchi yetu, na ningependa kuuliza Wakenya wote wafurahie kuishi, furahia kuwa kwa nchi yako ambaye Mungu alikupa. Tumesikia wengine wanasema sijui hata kesho wataleta vurugu jiji la Nairobi. Hakuna jambo kama hilo litafanyika. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Tuko na wageni wengi kwa jiji letu, many foreign missions, na hatutakubali kabisa kitu kibaya kifanyike kwa jiji letu. Na tumeamua kama service commanders, kesho watu wanaruhusiwa kuja city center. Uko huru kwenda mahali popote, lakini kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtema kuni. Hilo nataka kukuambia saa huu, yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu, utakipata. Whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Kesho siweki mtu kwa Prado, yeyote nita arrest. Whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele. Kwa hivyo nitarudia, you are armed with offensive weapon. Unatoka kwa estates, kutoka kule tunakuona uko na nia ya kuleta vurugu, tutakuhudumia uko kwa estates. Na tuko tayari jameni, tuko tayari, tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa city center ati aharibu mali. Kama kikosi cha polisi, we have really restrained ourselves. Unajua tulikuwa naangalia mambo vile yanaenda, watu wanasema server, tufungue server.
Jameni, hata mimi kama Inspector General, mimi sijaiona server, huyu server anakaaje? Labda mnisaidie, huyu server anakaaje? Mimi simjui mnyama anakaaje, anaitwa server. Siulize wala nakaa na hii server kwa nini unataka kuchafua nchi kwa sababu kitu ambacho mwananchi wa kawaida afahamu, mimi sifahamu kama Inspector General. Those are political issues. Political issues which need political solution. But when it comes to security, I have a mandate as an Inspector General to ensure I protect life and property. And I'm very good at that. I will not sleep on the job. These politicians crossed the line in Kisumu. Wakati walivamia a function ambayo ilikuwa ya CAK, Communication Authority of Kenya, wakavamia, chakula ikaharibiwa, ikaibiwa, wanaanza kuvunja cutlery, kuharibu mali. That is where they crossed the line. Tukasema we have been restraining ourselves. We cannot do that anymore. We must come out as a police service to ensure law and order is maintained. So huo ndio ujumbe natoa pale kwa kila mtu asikie. Kesho jaribu utakiona. Whoever you are, I'll deal with you. Nimesikia politicians, nimeangalia last week, wanaanza kutisha regional commander wangu Bungei, tutashika wewe, tutapeleka international court. Kwa nini unaogopa Koome? Unadeal na mdogo wangu? Deal with Koome. I'm ready. I'm the commander of the National Police Service. The buck stops with me. Don't start intimidating my junior officers. Kuna wengine wanaanza kuintimidate a young policewoman, Maseno. Imejaa kwa social media. A constable. Why don't you target the IG? Can I call them cowards? Face the IG. I'll deal with you as a law-abiding citizen of this country. I have a job to do, and I will discharge that mandate without fear or favor. Wherever you are, I will deal with you. Ndio Wakenya wawe na utulivu. Jameni, tuko na watoto wanazaliwa leo ambao they have a future. I'm an old man. Why do I want to destroy this country? These children have a future. Can we give them a chance? I have enjoyed my life to get where I am, an old man, as Inspector General. I have been to school. Nilipatiwa nafasi ya kusoma, kwenda primary, secondary, chuo kikuu. Kwa nini tunataka kuharibia watoto wanazaliwa leo? Because of our selfish interests. Huo ndio ujumbe naambia Wakenya wenzangu. Tuwe na utulivu, tupende nchi yetu, tuko na nchi nzuri, lakini mambo ya kutishatisha wengine tuache. Tuache na tuweke kando. Enough is enough. If you have issues with me as a person, confront me. Not young toddlers. Confront me as a person. Hiyo sababu unasema ikafunguliwa, enda fungua, sijui iko wapi mimi. Kwa nini unataka umeuliza, nasikia wanauliza waruhusiwe kila street ya Nairobi. Waende wakitembea wakiuliza server. Koinange Street, Moi Avenue, Juja Road. Jameni, kwani huyu server anakaa kila pahali kwa jiji la Nairobi? That's the message. I thought there's need for us to be very clear so that tomorrow, whoever causes trouble, we deal with him, atajilaumu mwenyewe. And we call for your support, my good friends from the media. This is our country, all of us. And may God bless you. Can I stop there? Unless they have any issue you may want me to clarify. Do I start with a good lady?
Yes, please.
Please.
I have a question. It might be a bit unrelated. It's about Kasarani. Kuna maswali zimeanza kutokea, kuna shida hapo eneo la Kasarani. Wanauliza what's happening with some of the deaths that are happening.
Oh, Kasarani.
Yes.
Mambo ya Kasarani, si Kasarani ni mtaa wa Nairobi. Kama vile tuko na mtaa wa Buruburu, tuko na mtaa wa Kilimani, mtaa wa Lavington.
My question is, the families of those who have passed on in the past 2 weeks are complaining that investigations are not being done thoroughly about the deaths happening there. They're claiming they're suicide, but some of them are saying that there's murder taking place. Question number two is about the photos published by DCI that were found to be publication of misinformation.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. You have asked about Kasarani, and I've told you clearly, it's among our beautiful estates in this city. Right? Just like Lavington, Buruburu, Ruai, wherever. So if a murder occurs, we have a duty to investigate. So is all these issues have been brought to our attention and they're in good hands. They're being investigated. Mtu yote akifariki is what we call is a sudden death, is provided at the Criminal Procedure Code. Sudden death. So all these issues are being investigated. So tutapata kama kupata ukweli kama mtu kweli ilikuwa suicide, kama aliuawa. I'm aware. This year has brought to my attention. There is one case we shall go to court for exhumation. Kwa sababu tunaambiwa huyu aliruka kutoka kwa nyumba fulani, lakini tunaangalia hiyo shimo, so we need again to have that body exhumed, look at the dimensions, pahali alitokea na mwili wake. So we are doing thorough investigations, as I've told you, including exhumation. But as you know, in the law, for us to exhume anybody, we need a court order. Therefore, we are going before court. Because one of the cases you've mentioned, already the victim has been buried. So there's a lot going on. Whoever found culpable will face the law. Mambo ya picha, wale walionekana kwa magazeti.
The DCI said that the photos are
Yes, si ndio? Iko mapicha tumepeana kule nje, na kesho, hata kesho. Kesho tutachukua picha. Yote ataonekana akibeba mawe, akibomoa, akiharibu mali. Tutachukua hatua.
Lakini DCI ilisema hizo picha sio za ukweli. They were not the
Hizo picha dadangu, nitakueleza. Angalia hii logo. Hii logo, I'm the president of African Police. At the moment, as you are sitting, Kenya, we have the EO seat. We chair AfriPol, African Police. I'm the president of AfriPol, African Police in the whole continent. Kwa hivyo kama hii jambo ilifanyika Burundi, I'm interested. Kama ilifanyika Rwanda, I'm interested. So don't worry, yes, it's true. So a criminal is a criminal. We work with Interpol, work with what you call YAPCO, 14 countries. Ukifanya makosa Seychelles, I will follow you. Ukifanya makosa Southern Sudan, because that is my responsibility as the president of AfriPol. So yes, all those pictures, whether from wherever, I'm interested in all those matters.
Sorry for insisting, it's a context. DCI published and saying that those are the protesters that took part in the protests on Monday. Yet these are photos from years ago.
Does not matter.
It's publication.
Yes, even if you committed a murder 2000 or even 1999, a murder file is never closed. You committed murder in 1990, that matter is still alive. So whichever time it took place, you are criminal. So we shall follow you up to your last day on earth.
Bwana Inspector General, labda swali kuhusiana na maandamano.
Yes, Dogo.
Jana kamanda.
Ombati, that is a very good question. That's a good question. Police have not asked for support. Please, any member of the public anafikiria atakuja na rungu asaidie polisi, hapana. We have our regulated button.
There is a tear gas we use ambayo inatumika kisheria, imeangaliwa, iwezi ua kama ni rubber bullet. So ningeomba vile Bwana Ombati ameuliza au anataka kusema anataka kuja kusaidia na polisi na rungu na panga, tafadhali mkae kando. I'll deal with you just like another criminal. Yote anaku kusema anataka kusaidia polisi, ako na rungu, ako na nini, nitakushika, nitakushughulikia, nitakupeleka kotini, nitadeal na wewe kama vile sheria inasema. Asante sana, Mungu abariki. Si sawa sawa? God bless you.